Hali haijakuwa nzuri sana kwa wafugaji maeneo ya Pokot Magharibi, na wamelazimika baadhi ya wafugaji wao kuelekea katika nchi ya Uganda ili wakatafute lishe ya mifugo. Lakini taarifa njema ni kwamba kaunti ya Pokot Magharibi imeliona hili na pia vile vile ndugu zetu wa FAO wameliona hili na wamekuja na mbinu ya kuwasaidia wafugaji maeneo ya Pokot Magharibi. Collins Shitiabai, tuambie jitihada ambazo zimeletwa kuhakikisha kwamba hawa wafugaji hawataabiki hata kuenda nchi jirani ili kusaidia mifugo wao.
Rashid, hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi, japo maeneo mengine bado yanaendelea kushuhudia mvua, hapa ni hali ya kiangazi, na kulingana na ripoti kutoka katika shirika la NDMA la kushughulikia maswala ya ukame katika eneo hili, nasema kwamba zaidi ya watu 50,000 katika kaunti ya Pokot Magharibi wanahitaji chakula cha msaada, na maeneo yaliyoathiriwa sana ni Pokot ya Kati na Pokot Kaskazini, huku wengi ama asilimia kubwa ya wafugaji inasemekana kwamba ni zaidi ya asilimia 50 wamelazimika kuelekea katika nchi jirani ya Uganda ili kutafutia mifugo wao malisho. Na kuna shirika la FAO ambalo tayari limeleta msaada wa chakula kwa mifugo ni magunia 4,000, japo magunia hayo pia yatasaidia kuondolea dhiki wale wafugaji wasihangaika kutafutia mifugo wao malisho, lakini wanasema kwamba huenda hali ikawa mbaya zaidi, kwani kutokana na ripoti kutoka idara ya utabiri wa hali ya hewa inasema kwamba hali ya kiangazi itazidi sana kuanzia mwishoni mwa mwezi Disemba katika eneo hili. Na mapema nilikuwa nimezungumza na baadhi ya wale washirika wa FAO na viongozi kutoka eneo hili, walikuwa na haya ya kusema.
Imepewa na FAO ikishirikiana na county government ya West Pokot, ni ya households ama familia 1,200. Unajua hii chakula ni kama glucose ya ng'ombe, sio ya kulisha, sio ati ng'ombe, sio kwamba ng'ombe inakula mpaka inashiba, ni tu ya kuhakikisha kwamba mnyama hatakufa, is just to sustain the animal for a while, na tutatumia kwa muda mchache, maybe 1 month or 2 months, alafu baadaye pia tutamonitor tuone jinsi hali ya ng'ombe iko, and then baadaye tutatoa report tena kwa FAO watupatie zaidi.
Ile wards ilikongwa kabisa na hii shida ya ukame na mimea kufail, crop failure. Ni karibu wards mingi sana in Pokot North, in Pokot Central and part of Pokot North. Lakini wale wamefaidika kwa hii msimu ya saa hii ni wards ambazo nitataja saa hii, na imekuwa na hiyo shida in Pokot North, Pokot Central, so sub counties. Na zaidi ya hiyo kichumulisha ni karibu wards 10. Leo hii tumeletewa chakula ya emergency ya wanyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo, hata kina punda. Gunia 4,000 ya chakula imetayarishwa ya kisasa, inaitwa range cubes or something like that, ambayo itapewa familia 1,200.
Ni baadhi ya viongozi katika eneo hili ambao wanasema kwamba huenda hali ya kiangazi ikasababisha mifugo kuangamia katika sehemu hii. Mapema idara ya mifugo katika kaunti ya Pokot Magharibi ilikuwa imedokeza kwamba imeanzisha mikakati ya kuwafunza wafugaji katika eneo hili kuanza kuuza mifugo wao mapema ili kuepuka hasara. Ni swala ambalo bado tunaendelea kulifuatilia hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi. Mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid.